Kuwapongeza mkoa wa Dar es Salaam. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa ngazi zote, kuanzia viongozi wa mkoa mpaka mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli kwa kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uandikishaji. Dar es Salaam hii ni uso wa nchi yetu, ndio mkoa wenye idadi kubwa ya watu na ndio wenye idadi pia kubwa ya wapiga kura. Kwa hiyo ni faraja kwa Chama cha Mapinduzi kusikia kwamba Dar es Salaam mmeweza kuandikisha asilimia 96.7. Hii ni taswira nzuri kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Lakini pia maana yake ni kwamba Dar es Salaam kwa ukubwa wake, kwa idadi kubwa ya watu, kuweza kufika asilimia hii 96.7 inaonyesha namna wananchi walivyokuwa na mwamko wa kutaka kuchagua viongozi. Kwa hiyo nawapongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, lakini nitumie nafasi hii kama katibu mwenezi kwa takwimu tulizozipokea ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia za kitaifa, mikoa, wilaya, matawi, nchi nzima kwa kazi kubwa walioifanya ya hamasa na ufuatiliaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika madaftari ya wakazi. Kwa takwimu tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunao uwezo wa kusema maandalizi tuliyoyafanya ya kuandaa umma wa wananchi kuhusu uchaguzi, wa kuwaeleza umuhimu wa kujiandikisha, umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa. Niseme kazi iliyofanywa na viongozi wa CCM katika ngazi zote na jumuiya zake umeleta matunda makubwa ya kuwa na idadi kubwa ya wananchi walioandikishwa nchi nzima. Kwa hiyo kongole na shukrani na pongezi kwa wana CCM wote nchi nzima kwa ngazi yote kwa kazi kubwa walioifanya.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Wananchi walipomuona mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kujiandikisha, walipowaona viongozi wakuu wa chama na serikali, walipowaona viongozi wa mikoa, wa neki, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, kila maeneo tulisema viongozi wawe mfano. Hilo tu lilitosha kuleta hamasa ya wananchi kuona kwamba uchaguzi huu ni muhimu, na ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema Ubaya Ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa Ubaya Ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari, alipojiandikisha. Unategemea nini?
Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Lakini niwakumbushe msingi mwingine uliofanya Chama cha Mapinduzi uendelee kufuatilia vizuri zoezi hili ni kuweka mawakala kila maeneo. Wenzetu hawa hawakuwa na mawakala kila maeneo. Kwa hiyo iwe fundisho, uchaguzi ni kujipanga, uchaguzi ni mkakati. Kwa hiyo kuna mawakala hawajawalipa hela, wawalipe hela. Kuna mawakala hawakuwaweka, waliwapa ahadi, kwa hiyo hakuonekana. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mmeweza kujipanga, mmeweka mawakala katika vituo vyote. Inaonyesha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu kila maeneo tulikuwa na mawakala, na mawakala wale ndio wanaotoa taarifa kwa vyama husika. Unalalamikaje wakati huna wakala? Unalalamikaje wakati huna takwimu? Leo hii mkoa wa Dar es Salaam au kiongozi wote wa mkoa wanajua idadi ya watu walioandikishwa kwa sababu tulikuwa na mawakala.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of